Ikiwa kipenga kimelia, tunakutana tena ndani ya Global TV Sport kupitia Global TV Online. Unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Kocha Mholanzi Hans van der Pluijm ameendelea kuiumiza timu yake ya zamani ya Yanga baada ya kufikia makubaliano na kiungo Deus Kaseke. Mkurugenzi wa Singida United Sanga Festo amethibitisha mpango wa kumchukua mchezaji huyo mwenye nguvu na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira. Kaseke ambaye Agosti 27 mwaka huu atatimiza umri wa miaka 23 anakuwa mchezaji wa pili wa Yanga ndani ya wiki moja kuhamia Singida United baada ya mwanzoni mwa wiki kipa Ally Mustapha Bartez kutangulia. Na wote wanaondoka Jangwani kama wachezaji huru baada ya kumaliza mikataba yao na klabu hiyo bingwa ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kaseke alijiunga na Yanga mwaka 2015 akitokea Mbeya City ya Mbeya, na baada ya miaka miwili ya kushinda mataji mawili ya ligi kuu, Ngao ya Jamii na Kombe la Shirikisho la Soka Tanzania au Azam Federation Cup. Kwake imetosha na anakwenda kutafuta changamoto nyingine. Dalili za Kaseke kuondoka Yanga zilianza kuonekana mapema tu kutokana na kuchukua muda mrefu katika majadiliano ya mkataba mpya.
Kuhama kutoka timu moja kwenda timu nyingine ni kitu cha kawaida. Mimi nimekuja Singida. Yaani kitu cha kawaida kutoka Yanga kuja Singida ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo sina budi kusema nimekuja, naamini timu itafanya vizuri kwenye mashindano yote ambayo itashiriki.
Ni kitu gani kimekuvutia labda kujiunga na Singida na si timu nyingine?
Mimi nilivyoona, nimeona timu ina mwamko alafu ina malengo mazuri kwa jinsi nilivyokaa na kuongea nao, ndio maana nikachagua kuja kucheza hapa.
Okay, unakutana sasa na kocha wako uliyekuwa naye Yanga, pengine unajisikiaje?
Unajua kukutana na mwalimu tena ambaye umefanya naye kazi afu umetoka naye, yaani katika ufanyaji wenu wa kazi mmefanya vizuri, mmefanikiwa, ni jambo zuri.
Kwa umejipangaje pengine kuelekea msimu unaokuja kukutana na Singida?
Mimi nimejipanga vizuri, na naomba wachezaji wenzangu tuwe na umoja ili tufanye vizuri.
Okay, Singida pengine mashabiki wa Singida wanaisubiri Singida United ikifanya vizuri msimu unaokuja katika ligi, unawaahidi nini pengine kama mmoja wa wachezaji hapa ambao umesajiliwa?
Mimi ninachowaambia waendelee kuisupport timu yao kwa sababu wao ni yani tuseme ni wachezaji wa, wanasemaga wachezaji wangapi? Wa 12, kwa sababu wao wanatupa hamasa sisi. Waendelee kusupport timu yao, naamini itafanya vizuri.
Okay, asante.
Ya kufuatilia Global TV Online na kuendelea kuwa mwanafamilia wa Global TV Online, usahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kupata habari kama hizi na nyingine nyingi, na usahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram at globalpublishers, Twitter at globalhabari. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.